Aliyekwambia ni mwende uso kwa macho.
Hiyo ya kwanza ya pili.
Nimechoka na nataka kuununua ugomvi, nitaununua kwa bei yoyote ugomvi. Nimechoka. Hamwishi kumsimanga na kumsema mwanangu kila siku maneno machafu, kila siku kumnanilia. Mwanangu hana dosari yoyote, nimemlea kwa nidhamu, anaheshimu watu wazima, wakubwa na wadogo. Sasa hivi mnataka kumzidi kumpanda kichwani, na mimi mwenyewe nikiwa hai kama vile hana mama, mama yake kafa. Nimechoka. Lolote na liwe, nitawaendea hewani. Wewe ingekuwa mwanao wewe ungekubali?
Tumalize.
Wewe mbona una yako mangapi ukae ukayasema? Au kwa familia yako hakuna mambo wewe? Mbona usemi alikuwa ya kweli? Sema ya kweli basi. Kazi zenu kumpachikia maneno mwanangu tu, kumpachikia maneno mwanangu tu. Kama umeambiwa kwenye lebo yao hawamtaki, pia niambie sasa hivi. Tuko tayari kutoka kwenye hiyo lebo wakati wowote, kama asubuhi, na pesa zozote watazozitaka tutalipa.
Eh? Mambo mazito Damai. Watu wapo tayari kulipa mabilioni, mamilioni.
Kidogo inaleta tumbo joto, ila ni muase tu Mama Khadija wakati anao ajaribu wakati mwingine. Wakati huu angewaachia watoto, yeye ajaribu kuingilia ugomvi huu wakati mwingine, kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka hichi kinachopambaniwa ni jambo ambalo limepangwa na Nasibu. Mtu kama mimi ni mtoa habari tu, kichambo jamani, nimekipokea na nimesahau jamani, mimi nilimjibu jibu moja tu Mama Khadija, jamani, jamani,
Na atanunua ugomvi kwa gharama yoyote ile.
ukubwa dawa jamani.
Upo tayari Damai?
Mimi nimemwambia samahani.
Mm.
Mimi nimemwambia samahani anionee huruma kwa sababu hii kazi yangu ngumu. Kazi yangu ngumu.
Mm.
Kiukweli Mama Khadija ni mama mtu mzima ambaye naheshimiana naye. Kadhalika hata Mama Dangote pia naheshimiana naye. Lakini huku anakofikia ni mbali.
Yeah.
Kwa nini Zuchu atoke Wasafi?
Kwa mimi jinsi nilivyosikiliza hizo voice note Damai Martha kwa akili ya haraka haraka, ni kama Mama Khadija Kopa pia ana kitu au kuna kitu kweli kinaendelea kati ya Zuchu na Wasafi au na Diamond.
Ndio.
Umemwelewa?
Sasa kwani kitu ukione?
Mm?
Kitu kipo.
Kama kuna mambo mazito, yani sio kitu cha kawaida.
Kitu kipo, kitu kipo, kitu ambacho kinapelekea wakati mwingine hata samahani, nataja kampuni ya watu jamani, hata Wasafi wanakaa nyakati nyingine wanamjadili Zuchu.
Mama Khadija Zuchu.
Wakiwa peke yao, lakini unajua Wasafi wana siri sana.
Mm.
Hizo siri zao ndo zinazowaponza kila siku, wanaonekana wao wabaya.
Mm.
Hizo siri Wasafi fike mahali mzungumze watu wasikie.
Mm.
Kwa sababu inasemekana kuondoka kwa mnenguaji Angel Nigu kahusishwa Zuhura. Kuondoka kwa Juma Lokole
Kahusishwa
kahusishwa Zuhura. Naweza kusema kusimamishwa kwa Juma Lokole. Kuondoka kwa Alia, Zuhura alihusishwa. Kuondoka kwa Doris aliyekuwa meneja wa Zuchu kahusishwa Zuhura.
meneja wa Zuchu.
Mbosso pia inasemekana kahusishwa Zuhura. Haya, mimi ni nani jamani, mtangazaji mmoja jamani, ninayekuja kupewa vitisho na anti yangu kipenzi Khadija Kopa. Mimi ni nani jamani, watangazaji siku hizi tunafokewa. Jamani kweli jamani, mnanitisha jamani.
Na umeambiwa waambie kabisa kama hawamtaki kwenye lebo yao waseme.
Eti mambo makubwa jamani, tuongeeni mambo mengine.
Inaonekana Mama Khadija Kopa Zuchu sasa hivi matajiri sana. Mama anasema yuko tayari kulipa hela yoyote.
Mama amepaniki. Malkia usipaniki. Na amenitafuta pia WhatsApp nikamwambia Mama Khadija, hebu nisamehe kama nimekukwaza. Yeye anakazania kusema mimi nimetumwa. Mimi sijatumwa. Na hali kama hii ilishawahi kutokea kwa watu wengine, lakini mara nyingi mimi huwa nakuaga mtaratibu, na ninapoona mtu baki amepandishwa na amepanda hasira, amepandisha hasira, huwa namwambia nisamehe. Kiukweli jamani, Kwa hili mliokwazika, jamani mnisamee, lakini kazi inaendelea. Angalia listi hii inayohusisha wafanyakazi wa Wasafi ambao wameondoka. Kuna Angel Nyigi, Juma, Mbosso, Alia, Doris, wote hawa inasemekana wameondoka wakihusishwa na Zuchu. Mimi ni nani? Mtangazaji mmoja tu wa DSTV na MITV.
Mambo ni mazito.
Leo hii mnibebeshe mzigo jamani, msinifanyie hivyo. Mimi utangazaji siwezi kuacha, yani siwezi.
Always.
Lakini pia mnyonge mninyonge, lakini haki yangu mnipe, nitabaki kuwa msema kweli.
Tabaki
Zoezi lile kiukweli limeahirishwa, lakini hapana shaka Zuchu, Mungu atakufanyia wepesi, tuko pamoja na tunakuombea uendelee kuwa na nasibu huyo huyo.
yeah.
Ila tu tukipata habari zao tutazisema.
Tutazitoa hapo hapo Damai, tubaki kwenye hilo hilo, ila tuhame kidogo.